Kocha wa Simba ataenda kuathirika endapo akienda kufungwa na Yanga kwenye ngao ya jamii. Itaenda kumwathiri hata kwenye ligi kwa sababu ndo mechi yake ya kwanza.
Unasema?
Simba wakipata goli mapema, Yanga hawawezi kufanya chochote tena, kwa sababu Simba wakipata goli mapema, Yanga watatamani kuwa pressurize Simba. Si umeelewa? Yani kufanya pressing attacking nyingi sana, na Simba wataamua wakae nyuma walinde goli lao. Hiyo baba, kaa dakika 90 ni nyingi kama umefungwa. Naiona hiyo dabi ina advantage kwa Simba endapo Yanga wataingia na kiburi cha kwamba tushai kuwapiga tano. Kuna kitu kingine, Chama kutoka Yanga, kutoka Simba kwenda Yanga. Pale dabi inaenda kumuonyesha Chama anaenda kufanya kitu gani. Unaweza ukashangaa Chama kwenye mechi zingine hajaonyesha uwezo wake vizuri. Sawa, watu wameanza kutoa maneno. Inawezekana kwenye dabi Chama akaonyesha kitu ambacho hawakukitarajia.
Na mtazamaji wa Shuti Kali TV, leo hii tupo na Lugano Israel, mwandishi mkubwa kutoka TVE au unaweza kusema kwamba EFM.
Lakini
Mambo vipi Lugano?
safi, mambo yanaendaje?
Safi, unaendeleaje?
Mungu ni mwema.
Upo kwa Mkapa sasa hivi?
Dimba la Mkapa au unaweza kuita Lupaso.
Una nini?
Kuelekea dabi, kwa sababu leo kwa maana ya makocha kwa anazungumza kuelekea katika mchezo husika, dabi ya Kariakoo, na hii ni miongoni mwa dabi ambazo kwa Afrika zina thamani na hadhi kubwa sana. Kwa hiyo ni dabi kubwa ambayo inaenda kushuhudiwa, kwa maana ngao ya jamii inaenda kupigwa katika dimba hili. Naamini mataifa tofauti yatakuwa yanafuatilia dabi hii ya Kariakoo.
Hii kwa experience yako inaweza kuwa ni kama dabi ya ngapi tangu uanze katika kazi zako za uandishi unafika kushuhudia?
Kushuhudia kama mwandishi inawezekana ni dabi ya kama sio 10 na kitu hivi. Yeah, kama 10 na kitu, kwa sababu kwa mwaka labda nacheza mara mbili, mara mbili, mara mbili, mara mbili. Of course ni nyingi sana toka nianze kufanya kazi. Kuja mpaka hapa ni dabi ya muda.
Twende kwenye game. Umeiona Simba Day, umeiona Yanga siku ya Mwananchi. Wanakutana kesho tarehe 8. Hii ni Kariakoo Derby sasa. Unaitazama vipi kwa namna ambavyo ulivyoiona siku ya Mwananchi na Simba Day pia kwa namna ambavyo wamesajili wote hawa na wote hawa wameshacheza mechi kadhaa kwa maana kwamba walikuwa pre-season na sasa hivi wanakuja kukutana kwa maana kwamba ngao ya jamii ligi inaanza. Una lipi la kutuambia katika dabi hii?
Kwanza picha zima ya kuelekea kwenye dabi hii inaanzia pale ligi ilipoishia. Ligi ilipoishia Yanga alikuwa mabingwa. Na ule mwendelezo wa ligi ilipoishia inakuja kwenye swala zima la usajili. Unakuja kuiangalia Yanga, unaangalia Simba. Ukiangalia Yanga kikosi kilichopita haijabadilisha sana. Ni watu ambao wameingia, ni watu pia ambao tunafahamu. Upande wa Simba wameingia wachezaji wengi kutoka katika ligi tofauti tofauti. Na ligi ambazo Simba wameongeza wachezaji ni wachezaji kutoka ligi ambazo sisi ni ya sita, wenyewe wako chini ya level zetu. Kwa hiyo maana yake hapo ametambuliwa mchezaji kwa ubora wake ambao anakuja kujiunga ndani ya klabu ya Simba. Lakini inakuja kwenye pre-season, unakuja mara baada ya kuangalia saa ligi na nini usajili, unakuja kuangalia kwenye pre-season. Yanga alikuwa Afrika Kusini, Simba alikuwa Misri. Yanga mechi zake zilikuwa zinaonekana, Simba zilikuwa gizani. Na baada ya hapo sasa nakuja kwenye kwa maana siku zao zile Simba Day, lakini na siku ya Mwananchi, si ndio? Yanga tumeona walivyokuwa wamecheza. Yanga hawajabadilisha mchezo, ingawaje Red Arrows waliwa surprise Yanga dakika 7 na wapiga goli. Yanga kaanza kuonyesha sasa kwamba wao ni timu ya aina gani, wanahitaji kupata matokeo, wasitie aibu kwenye uwanja wa Mkapa au Lupaso. Simba tuliona jinsi ambavyo walicheza na APR. Ndo kwa mara ya kwanza sasa kutoka gizani Simba kaonekana kwenye ule mchezo. Na ule mchezo pengine umeleta picha angalau watu kusema hii ndo Simba ambayo tunaitaka. Ukiangalia pre-season mechi zote ambazo zilikuwa zinachezwa na Simba, unapewa tu matokeo kutokana na peji ya Simba. Bwana huko amefungwa, huko amefunga, hii vitu kama hivyo. Lakini ile mechi ndio ikaja kuonyesha sura ya Simba ikoje. Angalau hata zile sajili ambazo Simba amezifanya ikaanza kuonekana kwamba pale tunamuona mtu, pale tunamuona mtu. Sasa hivi wapo washaanza hata kuangalia angalau hata kuona kikosi cha Simba kinaweza kikaweje. Tumeona kuna golikipa mpya, lakini Ali Salim yupo. Tumeona kuna mabeki wapya, kuna viungo wapya, kuna washambuliaji wapya. Umeelewa? Lakini picha nzima ukiangalia jinsi ambavyo wanaenda kwenye dabi hiyo ya Kariakoo, watu wanaipa nafasi kubwa Yanga ya kufanya vizuri.
Sababu gani?
Ni kwa sababu ya kikosi ambacho Yanga haijakivuruga kikosi. Yanga ina kikosi kile kile na imeongeza ubora wa wachezaji wengine.
Ukiangalia backline ya Yanga iko vile vile, ukiangalia midfield ya Yanga iko vile vile, safu ya ushambuliaji ukiangalia mpaka mashavu yao kwa maana winga kulia kushoto, center forward wako vile vile na makali yako vile vile unaona. Simba ukiangalia umeenda kuvuruga vuruga pale. Simba ni kama kikosi ambacho kinajitengeneza. Ndio maana hata kocha alivyokuwa anazungumza, Fadlu alikuwa anazungumza, unaona kabisa nakwambia, yani anaifahamu ni dabi kubwa, lakini ndo kwanza anatengeneza kikosi chake. Kwa hiyo ukiangalia upande wa Simba kama wanaingiwa na ubaridi kutokana na kikosi chao ni kipya. Yanga tayari iko kwenye mfumo, lakini kuwa na kikosi cha Simba kuwa kipya hakimaanishi kwamba Yanga wataenda kupata mchekea. Inawezekana ukashangaa Yanga ndo akaingia kwenye mfumo wa Simba, kwa sababu Yanga mara nyingi hizi game za dabi hazina mwenyeji mgeni, ni wachezaji tu kujitambua, kwa sababu inawezekana Simba, wachezaji wa Simba wakana matamanio makubwa sana kuliko wachezaji wa Yanga kwenye ushindi huo.
Kwa nini? Kwa nini?
Ukiangalia upande wa Simba mara kadhaa wamepoteza, msimu uliopita wamepoteza nje ndani, umeelewa? Kuna kitu fulani ambacho kimekaa kwenye moyo wao, wanatamani kupata heshima, kwa maana damu na maji vitamwagika, damu na jasho vitamwagika, umeelewa? Na ukiangalia sasa upande wa Yanga, wao wataenda kama magiant, kwamba sisi tutaenda kuwafunga. Mashabiki wa Yanga wanaanza kuhesabu kwamba tukapate magoli mangapi? 5, 3, 2, 4, lakini au 6 au 7.
Au sita?
Wanaenda na makapu ya ushindi, lakini Simba wanaenda na matamanio ya kuibuka na ushindi, hasa kujibu ile hoja ya kupigwa goli 5. Lakini wao Simba kitu ambacho wanakitamani sana naamini ni kuweza kumfunga Yanga, angalau wapozeshe hali ambayo wanakutana nayo mtaani, hata kwa mashabiki wasikwambie mtu, mashabiki wa Simba ambao walienda kujaa Lupaso, kwa maana kwenye dimba la Mkapa, ule ulikuwa ni mjumbe tosha kabisa kuwafikia wachezaji wa Simba kwamba sisi tunaamini kikosi kipya sawa, lakini tunaamini mnaweza kufanya maajabu. Kwa hiyo ule uwanja kujaa na kuelekea kwenye dabi, maana yake walienda kuwapa ujumbe kwamba tunawaamini, msituangushe. Na uwanja kwenye dabi naamini watu watajaa sana, watajaa kwa sababu Simba wana matamanio ya kwenda kuona vikosi vyao, yani nani ambaye ataenda kufanya wonders kwenye dabi. Yanga wataenda kama magiant kwamba sisi tunaenda kufurahi sasa kuwapiga watu goli nyingi, lakini dabi mimi nasema usikute kitu ambacho kikaja na surprise kubwa kwa upande wa Yanga. Mara nyingi timu kubwa zinapokuja na viburi, wanasema falme nyingi sana au machifu wengi sana au watu ambao walishika wanasema zile ngome kubwa zilikufa kwa sababu ya kiburi. Unaona kabisa bana, mimi nimesheni kila upande, mbavu ya kulia, mbavu ya kulia kushoto, mashavu ya kulia, mashavu ya kushoto, katikati, mbele tuko vizuri, Yanga hao. Lakini unaweza ukashangaa Simba wakatumia nguvu nzuri sana ya kupata ushindi. Na Simba wachezaji ambao wamewachukua Simba ni vijana. Hapo naanza kukulinganisha matamanio ya wachezaji wa Simba na wachezaji wa Yanga.
Unataka kuniambia wachezaji wa Yanga kuna wazee?
Siwezi kusema hakuna wazee ndani ya Yanga na siwezi kusema kwamba wapo, lakini kwa umri tu, wastani wa umri wa wachezaji wengi wa Yanga unawazidi wachezaji wa Simba. Unajua mchezaji wa mpira wa miguu ukiwa na umri wa miaka 30 tayari wewe ni mzee, ingawa kwenye maisha mengine ni kijana. Lakini Simba wastani wa wachezaji wao miaka 24. Kuna wengine 22, wengine 23, wengine 25, lakini wastani 24. Utaanza kuona kama ni vijana ambao wakiamua, wachezaji wa Simba wakiamua kutumia nguvu zao kwenda kushambulia, hakuna ambacho kitawafanya wakashindwa kupata matokeo. Kikubwa kinachobakia kwenye dabi hii ni wachezaji. Makocha inawezekana ameshafanya mambo yao yote. Na kumbuka mechi iliyopita Simba wameshinda goli 2. Unapoizungumzia APR sio timu ndogo. Ile itakuwa imeongezea rhythm, imeongezea hari ya kwenda kuonyesha kwamba sisi tunaweza kufanya kitu kikubwa. Yanga wameshinda goli 2-1, lakini wao walitanguliwa. Umeelewa? Of course kile kinaweza kimewaamsha Yanga kwenye ile kiburi ambacho cha sisi tunaweza kufanya chochote, tumetoka Afrika Kusini tumefanya kila kitu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini Simba wana matamanio makubwa kuzidi Yanga kwa sababu kupigwa nje ndani na Yanga, alafu unakuja kwenye dabi ambayo inaweza kuamua huyu atoke kwenye ngao ya jamii, huyu aingie fainali, huyu abaki. Lazima kuna jasho na damu itamwagika upande wa Simba. Bahati ikae kwenye timu yoyote ile, lakini Simba wakipata goli mapema, sawa?
Unasema?
Simba wakipata goli mapema, Yanga hawawezi kufanya chochote tena, kwa sababu Simba wakipata goli mapema, Yanga watatamani kuwa pressurize Simba, si umeelewa? Yani kufanya pressing attacking nyingi sana, na Simba wataamua wakae nyuma walinde goli lao. Hiyo baba, kaa kaa, dakika 90 ni nyingi kama umefungwa. Kwa hiyo naiona hiyo dabi ina advantage kwa Simba endapo Yanga wataingia na kiburi cha kwamba tushai kuwapiga tano na kiburi cha kwamba tushai kuwapiga nje ndani, wale ni wetu. Hii unaweza ukaitunza hata clip hii, Simba wanaweza kawa wakaondoka na ushindi kwenye hiyo mechi, utawashangaza watu. Na kumbuka kwenye hiyo mechi kuna vitu viwili pia vina mapambano. Mapambano ya wachezaji wa Simba kwa sababu ni wapya. Kuna mapambano ya experience ya kocha wa Yanga kwa kulijua soka la Tanzania, lakini kuna mapambano ya soka kwa maana kocha wa Simba kulijua soka la Tanzania, si umeelewa? Kwa sababu yeye ni mgeni, kocha wa Simba ni mgeni. Kwa kuna mapambano ya experience na newcomer ambaye anamzungumzia kocha wa Simba. Yeye kaja, hajawahi kucheza yoyote dabi yoyote na hajawahi kucheza na timu yoyote ya Tanzania. Kwa sasa anaenda kupata rhythm yenyewe ambayo itaenda kufanya sasa tuone utamu wenyewe. Kitu ambacho kitaenda kutokea chochote kitaenda kumwathiri mtu mwingine. Kocha wa Simba ataenda kuathirika endapo akienda kufungwa na Yanga kwenye ngao ya jamii. Itaenda kumwathiri hata kwenye ligi kwa sababu ndo mechi yake ya kwanza. Upande wa Yanga akifungwa na Simba iwe kwa namna yoyote ile, hata kwa njia ya mikwaju ya penalty, akifungwa na Simba itaenda kuathiri mwanzo mzuri wa Yanga kwa sababu toka amekuja Gamondi hajawahi kuchukua ngao ya jamii. Kwa hiyo hata unapoanza vizuri kwenye ligi, si ndio? Unapoanza vizuri kwenye ligi inamaanisha kwenye ngao ya jamii inamaanisha unapata gia nzuri.
Unapata gia mzuri.
Kwa maana Simba kama kocha ataenda kufanya vizuri, kocha Fadlu, nakwambia Simba itajiunganisha haraka sana kuwa bora, kwa sababu morali ya wachezaji itakuwa ni kubwa, si ndio? Combination itaanza kukua kwa haraka. Yaani kikubwa ni wachezaji wa Simba wenyewe kujua nini ambacho wanaenda kukifanya, wakakifanye kweli. Upande wa Yanga endapo wasipofanya vizuri, kitu ambacho kitatokea kwa mwalimu ni kwenda kuvunja ile first 11. Atakayemwangusha kwenye dabi ya Kariakoo yule atakuwa tayari yuko katika hati yake. Na kumbuka hata mashabiki, kwa sababu inapotokea goli lazima ndipo na kosa la mchezaji. Yule mchezaji ambaye itatokea kosa kutoka kwake, hali mbaya itamjia kwenye ligi. Inawezekana ndo kawa sehemu ya kukalia benchi au kukaa nje kabisa ya uwanja. Kwa hiyo ninavyoiona hii dabi itakavyokuwa ni dabi ya kipekee sana. Ina vitu ambavyo inaenda kuimprove, kuonyesha. Mfano kuna kitu kingine, Chama kutoka Yanga, kutoka Simba kwenda Yanga. Pale dabi inaenda kumuonyesha Chama anaenda kufanya kitu gani. Unaweza ukashangaa Chama kwenye mechi zingine hajaonyesha uwezo wake vizuri. Sawa, watu wameanza kutoa maneno. Inawezekana kwenye dabi Chama akaonyesha kitu ambacho hakukitarajia. Lakini ukirudi kwa upande wa Simba, kina Kibu hawa. Kibu amesema vibaya, kama ataaminiwa na mwalimu. Unaweza kashangaa Kibu anataka kuonyesha, kwa sababu hata thamani ya Kibu Dennis mpaka dakika tunavyozungumza imetokana na dabi. Jina anapokuja Kibu mkandaji, anajua thamani yake. Kwa hiyo wachezaji wataenda kuamua nani ambaye wakusutwa baada ya mechi na nani ambaye hata sio wakusutwa kwenye mechi, kwa sababu hiyo mechi lazima iamue nani ambaye amefungwa. Kuna draw yani siku hiyo.
Kwa experience yako, utamu na uchungu wa mechi ya Simba na Yanga ni upi?
Utamu wa mechi, nianze na utamu wa mechi ya Simba. Atakayeshinda ataenda kumzodoa mwenzie huko, yani muda mrefu sana yeye anatamba. Lakini ukifungwa mzee, yani hiyo siku ambayo atafungwa ndo chungu ya timu ya Simba na Yanga inapokuwa. Yani kila sehemu utakapopita, yani wewe unakuwa mnyonge. Na kila kitu hata kama ulifanya kizuri kiasi gani utaambiwa nyie hamna timu bwana, yule hakuna mchezaji pale, hata kocha ataonekana wa mchongo. Kwa hiyo tamu na chungu ya Simba, tamu ya chungu ya Yanga ni kufungwa kwao au kushinda kwao. Yaani ukifungwa yani wanakwambia bora kwenye ligi ukafungwa mechi zote. Sawa? Lakini usifungwe na Yanga. Ukifungwa na Yanga tu umepoteza kazi. Na nikukumbushe, makocha wote ambao wamefukuzwa wengi wametokana na dabi. Yanga alikuwepo Marcio Maximo, alikuwa amecheza michezo 13, mchezo wa 14 anafungwa kwenye mtani jembe, sawa? Ndo akafurushwa. Mechi moja angalia, anafurushwa. Njoo kwa nani? Kwa kocha aliyetoka sio muda mrefu, Robertinho. Amecheza michezo 12 kama nakumbuka vizuri. Michezo kama 12 hivi ya ligi. Wa 13 kama 10 na ngapi hivi anakuja kutimliwa.
Si unanielewa? Kwa hiyo matokeo ya mechi ya dabi ina effect kubwa ya mafanikio ya kocha, ina effect kubwa ya mafanikio ya mchezaji. Kwa mwisho wa siku hii dabi inaenda kuamua maisha. Kuna mtu maisha yake yanaenda kuwa mazuri na mtu mwingine maisha yake yanakuwa kwenda kuwa mabaya.
Bwana, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Karibu Shutikali.
Ah, tuko pamoja. Tuko pamoja.
Usisahau kusubscribe. Umesubscribe kwani?
Ya mapema sana. Hii moja kati ya channel ambazo toka mapema sana hata kabla sijaanza media. Hii Shutikali ipo muda mrefu sana ujue. Kwa hiyo nilikuwa naifuatilia. Shutikali imekuwa miongoni mwa role model wa vijana wengi. Kwa hata wewe pia una mchango mkubwa sana vijana kuingia kwenye media.
Bwana, shukrani sana.